Kwa hiyo sasa the next one ni time, ni muda wa sasa kujua ni kwa nini tuko hapa. Kinagaubaga kutoka kwa mzee wetu, mjomba wetu, rafiki yetu, mzee wa mji, Professor Boas, you are next.
Thank you very much, and glad to see all of you. I guess we enjoyed listening to the great entertainers here, Amasanja and Dulo. I think we're warm now, enough to get the point why we're here. I want to thank everybody for getting this time to come and have this support for the opening of this Swahili Society in the U.S. You see, they say when you have a group, for that group to succeed, there are a couple elements that needs to be attached to it. One of them is commitment. If you are committed to something, then you are probably going to be able to do it. And it's my hope that because of that element of commitment, this SSUSA will prevail, will succeed. They'll be able to realize the goal. Now, there are a couple of things too that may be added to this commitment, that there must be also interpersonal relationship where people are fair, where people can share information, where people can discuss issues that they may disagree, but in the end, agree or minimize the differences so they can get along and be able to succeed in their endeavor. Okay, let me speak of the central idea about this launching of this program, the Swahili Society in the U.S. The central idea of this organization is surely to be able to advance Swahili, Kiswahili in that sense. Kiswahili is a very fast-growing language, and it caters to many African countries that you know, partly, of course, is Kenya, Uganda, and Rwanda. But the idea of only speaking the language is appropriate in the sense that speaking the language is part of understanding the culture of Swahili people. So this is what I say. Language is culture, and culture is language. I'm glad for those who were able to come up with this idea, because it's part of the cultural diversity here, where cultures come together and try to learn about one another for the main idea, for the one significant idea, and that is for people to move and be significant in their own development. So I'm glad that this Swahili will be a part of an organization here in the U.S. and basically here in Washington, where we think it will incorporate some of the business elements, where many organizations here, let me tell you something though, many organizations here who are interested in going to Swahili-speaking countries will find a forum where they can come and ask things and share some knowledge before they leave to go to those Swahili African-speaking countries. And because one of them idea that comes into mind is that there's this element of intercultural communication, where you want to go to countries like Kenya, Uganda, and be able not to offend people because you probably don't know that language. And we ought to understand the language, at least so we can minimize these differences or misunderstanding. I love this organization, I really do. For a simple reason that it will open up business, social interaction, and whatever things that people want to do. So it's on the basis of what actually the introduction here in the bulletin here that says Advancing Kiswahili may be really beneficial. And there are a couple of things too that goes to this element of multiculturalism, which means it's pretty much diversity. Having the knowledge, having the ideas, and having to know one another, people can prosper in terms of exchanging knowledge, skills, and things that people may be able to advance, use them for advancement. Kwa kifupi sasa tu, nitaongea kwa Kiswahili. Naona rafiki yangu pale balozi watamsaidia, anajua Kiswahili lakini kidogo anaelewa tu, anasikia. Mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu tukiwa hapa vile vile kuna wengine Kiswahili kinawapita pita, basi itakuwa nafasi nzuri ya wao kutumia chombo hichi kujifunza Kiswahili. Watanzania wao, Wakenya, Waganda hao. Lakini vile vile itakuwa ni swala zuri kama nilivyokuwa nimesema mwanzo tu la kwamba vyombo vingi, agencies nyingi zitawatumieni vizuri kwa kuweza kutoa maarifa na kueleza culture. Na ukitaka kujua culture ya mtu, if you want to know the culture of people, observe their communications pattern. You will understand, because their communication pattern has a connotation, has an impression of the culture. You'll see how they behave, how they carry themselves, and how they do things. So let me congratulate the organizers for really thinking too hard to bring this to fruition today. But I thank all of you too. It is a tough issue that really we need central idea. We need commitment here, that we need to bring as many people as we can. We have students here in Washington area, and most of the American state, cities, whatever, they learn Kiswahili at the universities. And they'll be able, some of those in those organizations may be able to tap into what you're doing. So you're expanding this cultural diversity here, I would say. To the organizers, this is linguistic relativity, simply meaning that we are very open. We are not ethnocentric here. We are open. We want to learn and appreciate other people's cultural values. And to that end, let me say thank you so very much for giving me a little time here to express what the whole idea is about Swahili Society in the US. And thank you very much. Be blessed and enjoy the evening. Thank you.
Sasa tusikie kutoka kwa mwakilishi wa Chaukidu. Nitapigwa viboko ninyi. Chama cha Kiswahili, chama Chaukidu. Profesa Magembe Chaukidu. Chaukidu? Okay.
Chaukidu. Kiswahili hoye! Kiswahili hoye! Tena jamani, Kiswahili hoye! Asanteni sana. Kwa vile nimepewa nafasi ya kumwakilisha rais wa Chaukidu, nitaomba nisome badala ya kuzungumza ya kwangu, nisije nikazungumza ya kwangu badala ya yale ambayo rais mwenyewe alikuwa ametaka kuyasema. Waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa waandaaji wa hafla hii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Rais wa Chaukidu Dr. Mairi Mwita, bodi ya uongozi pamoja na wanachama wote wa Chaukidu walioko sehemu mbalimbali hapa ulimwenguni, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandaaji kwa kutupa nafasi ya kusema machache katika hafla hii ya uzinduzi wa chama cha Kiswahili hapa nchini Marekani. Tunawapongezeni waliobuni wazo hili, kwani limekuja wakati mwafaka Ambapo juhudi za kukuza na kusambaza matumizi ya lugha hii ya Kiswahili duniani kote zinazidi kuchukua kasi. Tunawapongezeni sana wadau wa Kiswahili ambao mmejitokeza jioni hii ya leo kuja katika hafla hii, na naombeni muunge mkono juhudi hizi kwa vitendo, pamoja na mlo na vinywaji, lakini ni pamoja na kujiandikisha kuwa wanachama wa hiki chama kipya. Napenda mniruhusu nichukue dakika mbili tatu na kwa ufupi sana kueleza CHAUKIDU ni nini, na Mama Mshala atajua pia CHAUKIDU ni nini na malengo yake ni yapi. CHAUKIDU ni kifupi cha Chama cha Ukuzaji na Uenezaji wa Kiswahili Duniani. CHAUKIDU, Chama cha Ukuzaji na Uenezaji wa Kiswahili Duniani kote. Chama hiki kilianzishwa rasmi yapata miaka 6 iliyopita, na mpaka sasa tuna wanachama wengi ambao wametapakaa sehemu mbalimbali duniani. Hususan hapa Marekani tuna wanachama wengi, Canada, Ulaya, barani Afrika,
Jamani, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Asia na kwingineko. Na kulingana na katiba ya CHAUKIDU, madhumuni makuu ya chama ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuwajulisha na kuwajumuisha pamoja wakuzaji wa Kiswahili duniani ili kubadilishana mawazo ya kitaaluma na yale yasiyokuwa ya kitaaluma. Pili ni kukuza Kiswahili katika mawasiliano, ufundishaji, utafiti, uandishi na pia utangazaji. Tatu, kusambaza habari na matokeo ya utafiti kupitia njia mbalimbali kama vile machapisho, vitabu, makongamano na pia teknolojia. Nne ni kuelimisha umma na wadau wote wa Kiswahili juu ya umuhimu wa kujivunia hii lugha ambayo kwa kweli ni lugha adhimu, kuendeleza na kuienzi pamoja na kuheshimu lugha ya Kiswahili na utamaduni wake, kama ambavyo walionitangulia wamesema. Lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Tano ni kushauri serikali za nchi ambamo Kiswahili kinazungumzwa kutambua thamani yake. Na hapa tunaomba wenzetu hata huko Uganda, Sudani ya Kusini, Rwanda, Burundi, Kongo waunde sera mwafaka za kukiendeleza kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, kielimu na kadhalika. Na endapo mtataka kujua mengi au kufahamu mengi kuhusu CHAUKIDU, unakaribishwa kuperuzi kwenye tovuti yetu ambayo ni www.chaukidu.org. Ni www.chaukidu.org. Tangu kuanzishwa kwa CHAUKIDU tumeshaandaa makongamano makubwa ya kimataifa 4. La kwanza lilikuwa hapa mjini Washington DC mwaka 2015 ambapo tulimkaribisha rais mstaafu Mzee Ruksa Ali Hassan Mwinyi. Na nataka pia kutambua mchango mkubwa wa mama yetu hapa Mheshimiwa Balozi Mulamula ambaye alitusaidia sana katika kuandaa hilo kongamano. Asante sana. Mwaka uliofuata, mwaka 2016, kulikuwa na kongamano huko Nairobi. Mwaka jana kulikuwa na kongamano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwaka huu tutakuwa na kongamano kubwa kule visiwani Zenji ambako ndio chimbuko la Kiswahili. Mwezi ujao tutakuwa kule Zanzibar kwa kongamano la 4. CHAUKIDU imekuwa ikitumia fursa ya makongamano haya ili kuwaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo wataalamu, wazungumzaji, wanafunzi, watumiaji wa Kiswahili katika tasnia za habari Na kadhalika. Na tunaamini kwamba ipo haja na pia ipo nafasi na uwanja mkubwa kama huu wa kuweza kuwaleta wadau mbalimbali wa lugha yetu kushirikiana kukuza na kusukuma mbele magurudumu ya kueneza hii lugha yetu, kwa sababu tuna matumaini makubwa hii lugha itakuwa mojawapo ya lugha kuu ambazo zitakuwa zinatumika katika nyanja mbalimbali hapa ulimwenguni. Na ni katika mantiki hayo ndiyo maana sisi wanachaukidu kwa dhati kabisa tunaukaribisha uhusiano wa karibu na chama hiki kipya, ili kwa pamoja tuweze kuona jinsi ya kuungana na kusonga mbele, hususan kudumisha maendeleo ya Kiswahili huku ughaibuni na hapa Marekani. Mwisho kabisa, nawatakieni kila la heri na fanaka katika kufanikisha malengo na madhumuni mazuri ya Chama cha Kiswahili nchini Marekani, SUSA. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakieni kila la heri. Asante. Samahani mara moja tu. Ningeomba niwatambue wanafunzi wa Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Amerika, American University. Jifunza Kiswahili na wako hapa. Naomba msimame, simama. Kwa hiyo wapo na wataendelea kuwapo.
Sasa mnajua katika utamaduni wetu inakuwa it's not fair kama huwezi kutambua wale ambao wametangulia, but pia wale ambao wamejenga jamii kwa namna moja au nyingine. Tumesikia kutoka kwa ambassador wetu wa Uganda. Asante sana Mr. Katende, Ambassador Katende. Lakini tuna mama yetu pia. Ngoja niwaambie something about mama yetu. She's cute. She's confident. She knows her stuff. Habagui, hachagui, haambiliwi lolote. No one makes a friend or enemy for her. She makes her own decision. That's why tonight I could say for sure, not only are we honored to have our former ambassador Liberata Mulamula ambaye yuko, jamani, hata makofi hamna, hata aibu jamani. Tusikie at least kidogo sauti yake, si ndio jamani? Vigeregere basi.
Leo safi hiyo, nifikiri utapiga dereva babili. Hey, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, wazee wenzangu, hamjambo? Mpo? Mko imara? Naona kabisa tuko imara. Nimefurahi kwamba moja, tunakutana hapa kwa ajili ya Kiswahili. Kiswahili. Niwapongeze sana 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 wana SUA SUA, sijui ni SUA SUA au ni SUA tu, wakina SUSA. Manake tumetoka cha uduku, cha ukidu. Mimi niwashukuru sana sana Balozi Katende. Leo tukitoka hapa ni Kiswahili tu. Tumekubaliana kwamba tuje hapa na itakuwa ni Kiswahili tu. Sawa balozi? Aha, safi sana. Asante sana sana balozi kwa kuja kutuunga mkono. Mimi nafarijika sana. Kwanza namshukuru kaka yangu, shemeji yangu Dr. Elias Magembe, ametoa hotuba ya rais wa Chaukidu, lakini hakusema yeye anafanya nini. Kama kuna mtu ambaye anaendeleza Kiswahili nchi hii ni yeye. Anafundisha kwenye chuo cha wanadiplomasia wa Marekani. Kila mmoja Afisa anayepelekwa Dar es Salaam au Nairobi au wapi lazima apitie kwa Elias. Kwa hiyo na sisi tumo. Lakini pia nashukuru kwamba nimekuwa kwenye makanisa, tumekuwa na ibada za Kiswahili. Juzi ilikuwa June, sijui nani alikuwa nani, Seattle Dakota. Wana diaspora, kulikuwa na convention ya Watanzania wa diaspora kwa mara ya kwanza iliendeshwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kwamba Kiswahili kinapamba moto. Na dada yangu mdogo wangu Jessica, moto huo huo mbele kwa mbele, msiuzime, eh? Na rangi mliochagua hii nyekundu ina maana ndio momentum. Let us keep the momentum. Swahili, mwalimu alisema, mnakumbuka mwalimu alisemaje? Wakina Jenkins, mwalimu alisemaje kuhusu Kiswahili? Boas, sisi wa umri wetu, mwalimu alisema Kiswahili kitakuwa lugha sio ya taifa, ulimwengu. Nani aliamini kwamba tutakuwa hapa tunaongea Kiswahili? Namuona Dr. Nigula hapa anaitikia. Ni kweli. Kwa hiyo ili mnaofanya leo na kwa kuanzisha hiki chama ni kweli kuhakikisha kwamba Kiswahili kitaendelea ni mbele kwa mbele. Sipendi kutoa hotuba, lakini mnaona nilivyofurahi. Tumetoka mbali, au sio? Kuna mtu anaambia balozi, unasema tunatoka mbali, mbona hatufiki? Lakini nadhani tumefika sasa. Asanteni sana, niwapongeze sana na washukuru sana sana kwa mshikamano huu. Kidumu Kiswahili, sio chama. Kidumu, labda chama cha Kiswahili kidumu. Asanteni.